Mbunge wa Shinyalu Justus Kizito kutokana na matamshi yake ya hivi majuzi ya kujitangaza kama mwenyekiti wa ODM kaunti ya Kakamega. Katika kikao na wanahabari katika eneo bunge la Lurambi, wajumbe walimkana Kizito kama mwanachama wa ODM wakisema kwamba katika uchaguzi mkuu uliopita aligombea kwa tikiti ya chama cha DAP-K. Mwenyekiti wa ODM eneo bunge la Lurambi Habib Anyolo alitilia shaka uaminifu wa Kizito akisema mbunge huyo wa zamani amekuwa akizunguka kutoka chama kimoja hadi kingine tangu ajiunge kwa siasa na ikathibitisha amekuwa akizunguka kutoka chama kimoja hadi kingine tangu ajiunge na siasa na akathibitisha kuwa gavana wa Kakamega Fernandes Barasa.
3, we wish to call for unity of purpose and decorum in the way we run party affairs in the entire Western region and Kakamega County in particular. And here we wish to emphasize that decorum includes giving due respect to the leaders serving in various capacity of the party organs. 4, we wish to express our concern following the recent outrageous claims by one Honorable Kizito Mugali that he is the chairman of ODM in Kakamega County. We want to take this earliest opportunity to remind him that he vied for Member of Parliament in Shinyalu constituency in the year 2022 general election on ADAP K. The Political Party Act number 11 of 2011 clearly states that a person who, while being a member of a political party, joins another political party is deemed to have resigned from the previous political party. Number 5, the party loyalty. Honorable Kizito's history is well known in the political circles. It is vital to note that in 2009, he was a member of the ODM party. In 2013, he joined UDF. When he lost the election in 2014, he joined Jubilee for his personal interests. In 2017, he rejoined ODM and won the election. It is also important to note that when he missed the ticket for running for governor and also the ticket to run as a member of parliament in Shinyalu, he decamped from ODM to DAP Kenya. Therefore, he is not a person to rely on and should be the last person to talk about party loyalty. For clarity, we do not have any vacancy in the party ranks within this county as at now. That said, ODM as a democratic party remains open for members who share in our ideology to apply for membership. To register, go to your mobile phone and enter #483#036#. Then you'll become a member. Asanteni sana.
Thank you.
Kwa ufupi tunasema leo hivi tumekuwa na mkutano asubuhi na kiongozi wetu wa chama wa kaunti ambaye ni mstahiki His Excellency Fernandes Barasa. Tumezungumza mambo ya chama na tumechukua fursa hii kumshukuru seneta wetu Godfrey Osotsi kwa kuchaguliwa kama deputy party leader. Tunamwombea mema na tunamwambia tuko tayari kumuunga mkono kuendeleza chama mbele.
Asante. Jinsi vile amemalizia, sisi kama kaunti yetu ya Kakamega kwa upande wa chama, kwanza kabisa tunaenda kumkaribisha deputy party leader wakati tunafungua maofisi na wakati tuna revamp chama tunaenda kuwa na deputy party leader. Yaani nasema hivyo ni kwa sababu wakati mwingine wanapata vyombo za habari wanasema Kakamega County labda kuna mbili, moja ama tatu. Sisi tunaungana mikono na tunaenda kufungua maofisi zetu ili tupanue chama chetu kikuwe kubwa kabisa. Jambo ambalo labda hatukuliandika hapo na halikuwekwa ni kwamba Ninajua nyinyi kama watu wa media mnaweza niuliza maswali mseme hata wakati wa East Africa Legislative Assembly Kizito jina lake lilikuwa pale, na kana mkumbuke kwamba sisi kama chama cha ODM tulikuwa tumefront Shabil kutoka Mombasa na DAP ikawa imefront Kizito. Hata wabunge wetu wa kutoka Kakamega hapa, kwa sababu ya loyalty ya chama walipigia Shabil kwa sababu alikuwa mtu wetu wa chama cha ODM. So hiyo ni masuala ambayo kwanza inatakana tujue, na lazima mjue kwamba chama cha ODM sisi hatukuenga na nafasi ya vacancy. Tafadhali nawabariki sana.
Na kwa ufupi tunamaliza tukisema asilete mzozo ndani ya chama. Kakamega County, vile mwenzangu amesema, hatuna mwanya wa uongozi. Chairman wetu ni Fernandes Barasa na ako in touch na members wote wa chama. Kwa hivyo yeye cha kufanya arudi kwanza reapply kuwa member wa ODM ndio azungumzie mambo ya ODM.
Thank you members.
Na tunamuonya.
Tumemaliza mkutano. Tumemaliza mkutano. Swali kama ni moja.
Jina anaitwa Habib Rashid Anyolo,
Yes. Tumemaliza mkutano. Ni chama Lurambi.
Chairman Lurambi Sub County.
Yes. Thank you members, tumemaliza mkutano. Tutakuwa na maswali wakati mwingine. Bado tunaendelea kuongea. Mimi naitwa Rogers Wahisi, chama na Nabaholo. Asante. Jenda hii ni chama wanapigiwa kura, sio election.
Na mtazamaji, umekuwa ukitizama Niamshe TV, endelea kusalia pale pale ili ukaweze kupokea taarifa moto moto kutoka hapa kwetu. Kwa heri kwa sasa.